Si za kukufanya wewe eti uzikose. Hakikisha kwamba ukosi burudani yoyote, unazipata zote kutoka Azam TV peke yake, sawa? Na kama mtei kwa namna yoyote ile ulikizima hicho kisimbuzi chako, eti Januari ilikuwa ngumu, Februari ukawa bize na mahusiano, mwezi Machi ukasema ujitafute, sasa mwezi Aprili ndo huwa hapa, kiwashe hicho kisimbuzi chako, sawa? Kama ulikizima eti ulisafiri, ulivyorudi ukaona usijiunge, ukapita pita huku kuna huku, ukajikuta tu hujajiunga, basi muda ndio sasa na kuhakikishia ziko burudani, hakuna kitakacho kupita kwa sababu burudani zote ziko Azam TV. Kiwashe kisimbuzi chako ili uweze kupata burudani kutoka Azam TV. Tunarudi, tuna mengi sana ya kuzungumza. Uliniambia nini kuhusu Chadema? Ulisema nini?
Nimeona kwenye mitandao wakibishana kuhusu mgonjwa aliyeko Dodoma. Yani kama wanabishana.
Mungu ampe afueni mgonjwa.
Nimeona mijadala mingi kwa hizi siku mbili hizi.
Kwa hiyo tukirudi tunajadili
Ilikuwa ndio
Chadema mgonjwa.
Sijui, lakini yote yameunganika.
Sisi tunajadili taasisi.
Taasisi.
Taasisi kwa sababu
Imetupa picha ya kuna kitu pia bado hakijatulia, hakijatulia.
inabeba maslahi mapana.
Kuja kuzungumza.
Kuna kitu hakijatulia wapi?
Kwenye hilo hilo ambalo limetokea la
Kuna kitu hakijatulia kwa mtu, kwa taasisi.
kuanzia BAWACHA. Kwa taasisi. Taasisi.
Kuna minyukano.
Ndani.
Ambayo huenda itatupa picha nzuri kwamba wanaelekea wapi. Kumbuka bado miezi kadhaa tu kuingia kwenye uchaguzi ambao
Uchaguzi gani? No, no reform, no election. Unasema nini tena?
Reforms zikifanyika?
Election ipo. Iseme kwa Kiingereza.
Yes, yes, reform.
Yes, reform, yes, election.
Yes, election.
Tunarudi hapa.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshee station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sina unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
Kiwashe. Kiwashe. Kiwashe kisimbuzi chako. Kiwashe.
Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe. Tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho, Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Hasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu. We got the DJs.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
With the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Usione niko kimya, nimenyamaza. Mwenzako mimi nisingomaza, yani pesa ndo ninachowazaga, mambo ya mapenzi nilishacha.
EastAfricaRadio. All hits.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I
This is what we play.
Down, son, we keeping it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Haya bana. Ghafla sana. Sikiliza bwana, kama una maumivu ya kichwa, kuna kitulizo kinaitwa Hedon.
Ndio.
Hiki ni kitulizo cha haraka chenye mchanganyiko wa paracetamol, aspirin pamoja na caffeine ambao utasaidia kutuliza maumivu kwa haraka sana. Pia Hedon inakusaidia kutuliza maumivu ya jino kwa wale ambao wanasumbuliwa na maumivu ya jino, wale wa kupata maumivu ya mgongo pia, misuli pamoja na homa.
Kweli. Kama unakaa sana.
Misuli pia na homa ni sehemu pia inasumbua wengi, kwa hiyo
Sisi tunaokesha.
kwa hiyo ukipata Hedon inakusaidia kutuliza maumivu hayo ya kichwa, jino, mgongo, misuli pamoja na homa. Hedon ni kitulizo kamili dhidi ya maumivu, inasambazwa na Abacus Pharm Africa Limited. Lakini pia maumivu yakizidi, fanya ukamuone daktari pate usaidizi zaidi, si ndio?
Mimi inanisaidia hiyo.
Bana.
Nilikuwa nakwambia tu.
Tuliza maumivu ya kichwa, si wengine ambao tunapata muda mwingi sana wa masaa ya kulala yameshapungua automatically.
Imepunguzaje?
Automatic maisha, masaa ya kulala sio yale ya wataalam tena. Kuna namna 8.
Hivyo tambo wanasema yawe 8. Haya mimi leo mawili tu hapo.
Mara ya mwisho kulala 8 sijui ilikuwa lini, lakini sina kumbukumbu.
Hilo nimevuta.
Kwa lazima kidogo kuna muda kichwa kina hivi.
Kwa sababu sasa hivi nilikuwa macho, ilikuwa saa 9.
Muda uliopita, muda mchache uliopita ulikuwa macho.
Sasa hivi muda mchache uliopita nilikuwa sijaelekea kulala. Nikalala hapo hapo na nikaamka.
Ukaamka.
Haya sio alotuleta. Ngoja tujadili kuhusu Chadema. Ehe.
Bwana, juzi wakati tunaisherehekea sikukuu ya Idi ya kwanza ile, kumbuka kuna sakata la mwenezi wa Bawacha kule ni Nyasa,
Kule Sigrada Iringa.
Sigrada Mligo, ila ni mwenyekiti wa Bawacha Taifa, mwenezi wa Bawacha Taifa Mligo, ana
Mwenezi. Yeye cheo chake kwa usaini mratibu wa uenezi Baraza la Wanawake Chadema Bawacha.
mratibu mwenezi Bawacha alikuwa na sakata lake la kupigwa kwenye kikao cha Chadema na anayedhaniwa kuwa ni mlinzi wa chama hicho. Sasa sakata hilo lilienda na baadaye ikaonekana kama chama kimetulia. Chama kimetulia, kilikuwa kijatoa taarifa rasmi kwamba nini kilitokea, zaidi ya yeye mwenyewe kuonekana kwenye maeneo mbalimbali kwenye matibabu. Baadaye pia akaletwa Dodoma. Sasa juzi tulitoa taarifa hapa na tulikuwa tukizungumza hapa na Sam na Mchungu baada ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kwenda kumtembelea pale Dodoma.
Lakini Chadema walitoa taarifa mbona?
Pale walitoa taarifa mwanzo, lakini kwa mujibu wa
Mwanzo ipi mnasema? Tarehe.
baada kabla ya mwenezi wa CCM kwenda kumuona, kulikuwa kuna taarifa ya Chadema.
Kwamba mwenezi alivyokwenda ndio, kwa sababu taarifa hiyo imetoka tarehe 31.
31 ndio nazungumza. Baada sasa ya mwenezi kwenda, ndio Chadema na yenyewe pia wakatoa taarifa.
Taarifa ambayo si ugonjwa tu, kilienda pia na
Taarifa ambayo pia ilienda kwenye masuala ya kuchunguza pia tukio lenyewe, lakini kutoa onyo
ndani yake pia Walionya CCM kwamba eti inanufaika.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kufahamisha umma kuwa kinafuatilia kwa ukaribu tuhuma zinazosambazwa mtandaoni kuhusu madai ya kupigwa kwa mratibu wa uenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA, Sigrada Mligo. Chama kinafanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli wa jambo hili na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa katiba, kanuni na mgogoro na miongozo yake. Aidha, Chadema kinafuatilia kwa makini njama za Chama cha Mapinduzi CCM za kutumia tukio hili kwa manufaa yao binafsi. Tunatoa wito kwa Sigrada Mligo kuwa makini na mahusiano yake na CCM ili kuepuka kutumiwa na malengo kwa malengo yasiyo na tija ana nia njema ambayo yanaweza kuathiri si tu hadhi ya chama bali ya kwake pia kama kiongozi na usalama wake binafsi. Taarifa ya Chadema hiyo. Chama inaendelea kufuatilia kwa karibu kila hatua inayochukuliwa na kushirikiana na vyombo vya husika vya ndani na nje ya chama, na baadaye watatoa kauli rasmi kuhusu sakata hilo. Kwa mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa hii ya Chadema, hawajathibitisha kwamba alipigwa na nani.
Ila kuna katazo hapo la mahusiano. Kuwa makini na mahusiano.
Sasa mjadala uliibuka baada ya baadhi ya makada wa chama hicho akiwemo James Mbowe, tunamfahamu, alishawahi kuja hapa pia, lakini aliyekuwa pia mkurugenzi wa mambo ya nje wa chama hicho wakati wa utawala uliomalizika wa mawasiliano
Mawasiliano.
Na mambo ya nje.
na mambo ya nje, John Mrema. Wenyewe waliibuka na kuonekana wazi kwamba wanahoji kwa nini chama kimetoa taarifa kama hiyo kwenye wakati huo na kwa nini hawajatoa taarifa hizo awali. Yaani kama alikuwa na wasiwasi kwa nini chama kama kinaanza kumtisha mgonjwa. Kwa mujibu wa Mrema mwenyewe, ambao kwenye taarifa yao kwenye Twitter huko ukipita kwa mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa huko, mjadala ulikuwa ni mzito kweli kweli. Wenyewe wanahoji kwa nini chama kinamtisha mgonjwa, kinampangia watu wa kumpa pole wakati ambao anaumwa. Lakini pia nimeona viongozi wa Bavicha, sisi ambao tupo kwenye mitandao sana, viongozi wa Bavicha, Bawacha pia wamemtembelea pale Dodoma Sigrada Mligo na wamempa pole na wamesema yuko sawa, anatoka sijui leo kitu kama hicho, leo au kesho, anasema atakuwa sawa kuondoka kwa ajili ya majukumu yake ya kila siku. Sasa mjadala ukaibuka kwamba makada walijitokeza ndani ya chama kukosoa matamko ya chama, ni nini kinaendelea?
Na nini maana yake?
Mtu mmoja jana akaniambia John Mrema tangu uchaguzi umalizike hajawahi kuzungumza chochote kuhusu harakati za chama hicho kwenye kampeni zake. Kaja kuibuka kwenye sakata ambalo lina wasiwasi
Lina utofauti.
Au na yeye ameamua kutafutia comeback.
na ameibuka kukiataki chama kwamba hakijafanya sawa kwenye kuhendo hiyo issue.
Ndio hiyo issue ndio.
Swali ni je, kuna mpasuko?
Je,
Swali likabakia kuwa je, leo tumekuwa tukiuliza, niliona mara ya mwisho mwenyekiti wa Chadema kuulizwa kuhusu ule mkakati wao wa kuponya madonda,
Reconciliation.
hakutaka kabisa kuzungumza, na siku hizi hapendi kabisa kuzungumza, lakini ukweli ambao hauwezi ukafichika kwa haya ambayo yametokea kwa hizi siku mbili tu, bado chama kinahitaji kutengeneza mahusiano yake ya ndani na wanachama wao.
muda upo.
Muda kuelekea wapi ndo swali.
Muda upo.
Muda yani kuna mambo mengi.
Kwa sababu tuweke wazi, John Mrema, James Mbowe na watu wa aina hiyo kwenye uchaguzi walikuwa timu ya Freeman Mbowe.
Wali
Yaani hiyo huwezi kuikwepa.
of course.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwa karibu na Freeman Mbowe, na baada ya
Japo mimi sidhani kwamba mitazamo hii iliyotoka kwao inahusiana na timu zilizokuwepo kwenye uchaguzi.
lakini ni watu ambao wametoweka baada tu ya uongozi mpya kuonekana. Hawakuwahi kuzungumza tena mambo ya chama, harakati zinazoendelea. Maanake ni watu ambao waliondoka, maanake ni watu ambao waliondoka.
Lakini Mrema siku zote waga anaongea chochote. Juzi kwenye sio nikaa nachanganya posti yake na Zamalisa. Namuona yuko active nani sio Mrema kumradhi.
Nani? Nani? Mbowe.
Mbowe James.
James yupo. James yupo.
Ila Mrema ndo sikuona.
Na James hakuwa kwenye safu ya uongozi wa chama. Za juu zile hakuwepo.
Lakini ni kwamba hebu tutazame hili la hoja ya reconciliation, si ndio, kwa uongozi mpya wa Tundu Lissu.
Kwa sababu ni kweli tunajua kwamba wametoka kwenye uchaguzi na walinyukana kweli kweli, mchana kweupe, waziwazi. Na moja ya hotuba ya mwisho ya Mheshimiwa Mbowe ambaye alikuwa anamaliza muda wake mwenyekiti, alisema kwamba uongozi ambao unaokuja lazima uweze kuhakikisha kwamba unaponya majeraha, si ndio? Unaponya nini? Majeraha.
Majeraha.
Matukio ya mtu kupigwa na anahusishwa kwamba ni mwanachama, hayo ni matukio, lakini hoja ya msingi hapa Mtei ni kwamba mkakati upi wa uongozi kuhakikisha kwamba wanaweza kuleta wanachama wote na makundi yote ndani ya chama pamoja. Kwa sababu ukitazama, ukiangalia utofauti wa kura ambazo zimepigwa katika uchaguzi ni takriban kama 13 15. Kwa hiyo waligawana ukitazama katika uchaguzi. Hii inaonyesha kwamba timu Mbowe ilikuwa na nguvu ndani ya chama na timu Lissu ilikuwa na nguvu ndani ya chama. Sasa kwa kiongozi ambaye anaongoza taasisi ambayo ina utofauti huo wa kimawazo kuelekea katika uchaguzi mkuu na ina upande ambao wenyewe ulikuwa unauamini na ukushinda. Jukumu la msingi katika ujenzi wa taasisi inamhitaji kiongozi huyo aweze kuunganisha makundi yote kwa pamoja. Kwa maana kwamba sasa tumalize tofauti zetu twende katika uchaguzi mkuu kama wataingia. Na unajua Lissu anaingia kwenye kipindi ambacho tunasema ni kipindi ambacho ni critical katika siasa za Tanzania. Kwa sababu kuangalia unashinda uchaguzi wa mwenyekiti miezi miwili, miezi mitatu, afu kuna miezi 6 ya kuandaa chama, kuandaa wagombea, kutengeneza mtandao, kujipanga na kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Cool.
Kwa hiyo na matokeo yote ambayo yatakayopatikana katika Chadema, yani Chadema ambayo itakayokuwa baada ya mwaka 2025 itajengwa na Mheshimiwa Lissu ambaye ni kiongozi, kwa sababu kiongozi ndio mtu ambaye anatafsiri maono ya chama, kiongozi mtu ambaye anatafsiri maono ya taasisi, kiongozi ambaye tunasema ndo anaonyesha njia, alisema Mwalimu Nyerere. Sasa hiyo hoja ya reconciliation, na ndio maana tunasema kwamba reconciliation sio tu kwa mfano wanafanya vyama ambavyo vipo madarakani na jamii au na wadau wa kisiasa. Reconciliation inatakiwa ifanyike kila siku pale ambapo mnapotofautiana au mnaponyukana kwenye jamii. Kwa sasa hizi hoja za wadau wa kisiasa na hatujaiona hiyo hoja ya reconciliation waziwazi kama vile ambavyo minyukano ya kisiasa ambayo iko inaendelea katika kipindi cha uchaguzi, kwa sababu kulikuwa kuna tuhuma za wazi zinatolewa katika uchaguzi, si ndio? Na zile tuhuma ukizitazama kila mtu amezisikia na kila mtu amezijua. Okay, upi mkakati wa chama kuja vile vile mbele ya macho ya umma, sawa, kuzungumza hiyo hoja na haja ya maridhiano? Kwa sababu ukitazama Mtei na Kisa ni kwamba kuna binafsi mimi naona kwamba kuna yani bado kuna fukuto ukitazama, umeelewa, ambao kimsingi linatokea kuelekea kwa uchaguzi mkuu ndani ya Chadema. Yani kuna makundi ambayo inatakiwa akae kwa pamoja ili hizi sasa hiyo ajenda kwa mfano ya no reform no election, sawa, tuweze kuibeba kwa pamoja, kwa sababu mtaji mkubwa wa chama ni namna gani makada wa chama wanaweza kushirikiana kubeba ajenda, kuifafanua na kuiuza mbele ya sura ya wananchi.
Wanaweza wakakuuliza, na ndio wengi pia wanauliza kwamba kama mtu ikitokea mtu amekataa tu kukubali hali, kwa sababu wengine wanakuambia kinachoendelea ni watu kukataa tu kukubali kwamba kulifanyika uchaguzi tukashindwa. Huyo mtu unamuingizaje kwenye mfumo? Mtu ambaye yeye ameamua tu mwenyewe kwenye roho yake kukataa, japokuwa haipunguzi ile. Ndio maana mwanzo tuliwahi kuzungumza hapa Mchungu na Kisa kwamba kuna vitu vinaonekana wazi kwamba vinahitaji kuulizwa. Na sisi tukauliza, alikuja Heche tukamuuliza kujibu vizuri, tukamuuliza pia Golugwa kwenye kipindi ambacho chama kimetoka kwenye uchaguzi mzito kama ule, kikapata uongozi mpya, swala pekee au matukio pekee ambayo yangetibu haraka haraka yale ambayo tunaita madonda, ilikuwa sio wao kujitokeza na kusema tumepona, ni kuona matukio ya ushirikiano ambayo yangeashiria kwamba hawa watu mbona wamepona. Kwa mfano, chama kilikabidhi ofisi Kwa uongozi mpya bila kuwepo kwa mwenyekiti wa zamani,
Lakini mwenyekiti hakuwepo.
Kwa bize jamani.
bila kuwepo kwa John Mrema ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano, ambaye alikuwa ni kiungo pia ya chama, sababu mkurugenzi wa mawasiliano ni kiungo muhimu wa chama, kutoka kwenye chama kwenda kwa wananchi, hakuwepo. Lakini pia bila kuwepo kwa baadhi ya makada ambao walikuwa wakiweka wazi kwamba wanamuunga mkono mwenyekiti. Chama kikaenda kwenye kamati kuu ya kwanza Bagamoyo, ambayo ilifanyika kama kwa retreat upya kupata picha mpya ya chama, bila kuwa na mjumbe wa kamati kuu wa kudumu ambaye ni Freeman Mbowe, ambaye tunaamini kwamba angekuwepo, maana yake anatoa uzoefu wake na kwamba jamani, mimi nimeishia hapa, tunakwenda hapa.
Chama ndio.
Tukasema sawa. Chama kikarudi kikafanya uzinduzi wake wa kampeni yake ya kwanza ya kukusanya fedha, ambayo ndio kampeni yake ya kwanza ambayo kubwa ambayo tulitamani kuona chama sasa kinazungumza na wanachama wake wote ambao wanakiamini chama hicho, ikiwemo walioshindwa.
Tone tone. Ikiwemo walioshindwa.
Lakini walioshindwa kiongozi wao hakuwepo, mwenyekiti mstaafu ambaye tunaamini angekuwepo ni njia mojawapo ya kuponya kwamba mpaka mwenyekiti ametuambia mwenyekiti mstaafu kasema tuchangie, manake tuko sawa. Hakuwepo. Chama kikaanza kampeni ya mikutano ya hadhara. Mikutano ya mwisho kabisa ya chama, ya viongozi wakuu wa chama kabla ya uchaguzi huu ilifanyika jukwaa moja, alikuwa mwenyekiti na makamu wake Tundu Lissu. Chama kinakwenda kwenye mikutano mipya ya awamu mpya kuongea na wanachama upya baada ya uchaguzi, hakina mwenyekiti mstaafu ambaye huwezi kuhoji kwa nini hayupo, kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, lazima ashiriki shughuli za chama. Hayupo. Na chama hakifafanui popote kwamba yupo anafanya nini, lakini anaonekana kwenye matukio mengine, Anaonekana kwenye matukio mengine anafanya shughuli nyingine
Chama kinasema ukimtaka Mbowe mpigie.
Ya kijamii, matukio ya
ambazo ni ya kijamii,
Kijamii
kijamii.
ya kijamii.
pengine ameamua kuachana na mambo hayo. Sasa hivi amejikita kwenye siasa.
Chama kikafanya mkutano wa Bawacha wa siku ya wanawake. Sigrada Mligo anatoka mbele ya wanawake anasema anamshukuru mwenyekiti Freeman Mbowe kwa kufadhili ule mkutano kifedha. Chama kina baada ya mkutano wanachama na baadhi ya viongozi kwenye mitandao wanabishana na hoja ile kwamba mwenyekiti hajatoa hata shilingi 100. Kwa maana yake ni kwamba chama chenyewe pia kuna namna kinataka kumkataa mstaafu kwamba hashirikiani na sisi. Lakini Mligo alikuja akasema mkutano huu wa Bawacha tunamshukuru mwenyekiti mstaafu ametoa fedha zake, tumekutana hapa. Chama kikaja kwenye mitandao, sio chama kama taarifa, lakini wanachama ambao wanaaminika kwenye chama wakawa wanapinga kwamba Sigrada kadanganya.
Samahani kwa dakika chache, tuna dakika kama 4. Unachojaribu kusema ni kwamba gap la Freeman Aikaeli Mbowe mwenyekiti mstaafu ni kama tuseme ni mzimu ambao unatafuna, lugha nimefungia, ni mzimu ambao bado unaitafuna au ukimya wa mwenyekiti unakiathiri chama unavyotaka kusema wewe.
Na sio ukimya mwenyekiti. Mwenyekiti tunazungumza na watu takriban nusu ya chama ambao walimchagua. Kuwa kimya kwa kiongozi wa watu ambao ni nusu ya chama automatically itakutengenezea mazingira magumu ya wewe kufanya shughuli zako. Tutoe mfano, Chadema ikiamua tunaingia kwenye uchaguzi, maana yake itakuwa ikipambana na vitu viwili, Chama cha Mapinduzi, lakini na wanachama wake ambao huenda labda hawapo sawa na chama baada ya uchaguzi. Kwa lazima kwanza uhakikishe ndani kwako upo sawa ndio ufanye hiyo. Hatusemi kwamba Freeman Mbowe haruhusiwi kukaa kimya, lakini unakaa kimya kwa wakati gani?
Yaani mnavyosema ni kama chama hakiendi bila ya Mbowe.
Unajua ni kwamba kuna hoja ambayo anazungumza Mtei hapa. Ukiangalia huo mtiririko wa matukio ni kwamba unajua kiongozi ambaye amekaa kwenye mamlaka miaka 20 kuna taasisi. Kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu kinaitwa Kivuli Kinaishi. Yaani hata kama akitoka leo kivuli chake bado kitaendelea kuwepo. Sawa eh? Na hiyo inakuonyesha hata katika sio tu taasisi za kivyama, hata katika hii tunasema hata kwenye ujenzi wa nchi. Tazama kwa mfano Mwalimu Nyerere alikaa miaka 23 Tanzania, si ndio? Alafu alivyoingia Rais Mwinyi kukaa kama kuna hicho kivuli chake, sio? Sasa kwa Mbowe vile vile, kwa matukio yote ambayo yanatokea Chadema hauwezi kulisahau jina lake kwa siku moja. Sawa eh? Lakini vile vile kwa nafasi ya Mbowe kama chama, kwa chama alivyokuwa, ni kiongozi ambaye amekuwa akikifadhili chama katika fedha, sio? Na hata hiyo hoja kwa mfano ya baraza la wanawake kukutana inasema kwamba okay, kama ni kweli au si kweli, lakini inasema kwamba amechangia fedha zake. Kiongozi ambaye unamuona kabisa Ni mtu ambaye ana ushawishi vile vile kwenye matukio fulani fulani muhimu. Sasa na taasisi unaweza kuona kiongozi ambaye intelligence yake ni kubwa sana ambayo tunahitaji kwenye taasisi. Lakini hauwezi kudharau rasilimali muhimu katika taasisi kama rasilimali fedha. Sawa eh? Ndio maana
Sasa maana kuna tone tone.
nasema kwamba sawa, tunitone wananchi watachangia kisa, si ndio? Lakini ndani ya taasisi lazima una watu ambao wana misuli ya kifedha.
Wachambuzi bwana. Wakati wa kampeni, moja kati ya hoja mlikuwa mnawauliza kwa nguvu viongozi wa Chadema ni kusema Chadema itoke mikononi mwa kumtegemea mtu, ijiendeshe kupitia fedha za wanachama na miradi ya chama. Sasa Chadema ile imeondoka madarakani, Chadema mpya inaelekea njia hii tena. Sasa hivi ni kama mnataka kusema kwamba mchango ule wa chama kuwa mikononi mwa mtu mmoja ulikuwa una manufaa zaidi, au mimi nawaelewa vibaya ndugu wachambuzi?
Nitaje kujibu hilo baadaye.
Unataka baadaye chambuzi naona ngoja akagugo. Sawa. Sasa mimi niko hapa kupitia 0683802966. Yako mengi bwana, tunazungumza kuhusu, tunachechemua kuhusu yale ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Moses G Pendaile anasema brothers, why are you mbowelizing Chadema? Sasa hapo mtajibu mkirudi, mboelizing ni nini? Yaani hiyo ni nini? Asante pia Axmed Call. Nimekuona pia Michael Mliuka anasema nataka uchambuzi yakinifu kabla tujaja kumpa habari haya. Njoo na upembue hapo kupitia ujumbe mfupi, nitasoma ukiwa umechambua. Sawa Michael, asante.